Jinai kilichofanyika. Hakuna vurugu yoyote iliyofanyika. Ni jambo jema sana. Tunawashukuru sana kwa niaba ya serikali, kwa sababu tumeona nchi zingine, sehemu zingine, ikionekana hali kama hii inakuwa ni vurugu, magari yanachoma moto, watu wana... lakini bado mliendelea kudumisha ile hali ya Utanzania wenu, kutunza amani, kutunza umoja, kitu ambacho tumefarijika pamoja, tumeathirika kiuchumi, lakini kwa hilo tu ambao hatujaleta taharuki yoyote kwa watu wa Tunduma, wa Tanzania, watu wala wanatumia barabara zingine. Hili kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana sana kwa dhati kabisa. Lakini pili, nichukue nafasi kuwapa pole. Kama na ukweli, nimeona nimepata taarifa kuna dereva mmoja alipata changamoto kule upande wa pili Zambia, nimeambiwa alipigwa mpaka amezimia. Poleni sana, kwa sababu pamoja na yote lakini ni dereva mwenzetu na bado amepata changamoto, hata kama alikuwa upande wetu hakuwa upande wetu, lakini ni binadamu mwenzetu, na sisi kama nilivyosema serikali, usalama wa mwenzetu wa Mtanzania wote ni muhimu kuliko kitu kingine chochote kile. Hata afanye kosa gani, tutampeleka kwenye vyombo vya sheria, lakini hatuwezi kufanya kitu kingine. Kwa hiyo niwape pole kwa hayo yaliyomkuta mwenzenu. Kwa hiyo haya hapa mengine sio kwamba nayajibu, ila natolea ufafanuzi baadhi. Kwa hiyo niwashukuru kwa michango yote mliotoa. Lile jambo la kwanza la kuomba kwamba muwe na mwakilishi pale, najua haya mambo yako kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria za kimataifa, kuna sheria za SADC, kuna sheria za COMESA, kuna sheria za Zambia, kuna sheria za Tanzania. Na ndio maana hata hapo kuna taasisi 17. Sio wote, mimi mwenyewe siruhusiwi kwenda pale kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nikija kutoa hapa nikasema kesho kiongozi wenu mmoja naenda kumweka kule Zambia, nitakuwa sasa nimefanya kitu ambacho nimevuka mipaka, labda sijui. Kwa kuna mambo kama hayo sitaki kuahidi hapa, ila nalichukua, ila kwa jadiliana naweza, lakini si jambo ambalo linaweza kusema mtu raia akaweza kuwe kule Zambia aseme kwamba anaangalia haya mambo ya nchi, na nchi zina taratibu zake. Na kuna mambo hata ya usalama. Yaani kwa pale labda tuzungumze ukweli, kuna mambo mengine ni ya kiusalama ambao mtu mwingine haruhusiwi kuweza kuyaona. Kama kuna hizo changamoto tutaambia wenzetu ili tushughulikie. Na tuzungumze ukweli, hizo changamoto ndogo ndogo sio kule, hata kwetu zipo, lakini wakati mwingine sisi wenyewe na sisi tuna entertain au tunazikaribisha. Yaani utatoka huko safari ushachukua mchele wako, ushachukua nini, nyanya, unapeleka. Hata mfano trafiki tu mwingine ambaye sio na maadilifu anakukamata tu akague gari yako, wewe ushafika na 10,000 yako. Yaani wewe mwenyewe unakuwa na unaanza kushawishi. Yaani ukisimamisha unadhani tayari anadai rushwa. Kumbe wakati mwingine yuko kwenye kazi yake ya kawaida, lazima alikague lile gari. Kwa hiyo kuna mambo mengine na sisi wenyewe ambao tunadhani tunarahisisha, kumbe ndio tunapanda huo mzizi. Kwa hiyo kuna mengine hayo madogo madogo yanafanyika, sio kwamba ni nchi ya Zambia inafanya au la viongozi, ni mapungufu ya binadamu kama mapungufu yoyote yale ya mtu mwingine ambayo yanaweza kutokea. Ya katibu alikuwa ananipa moja ni taarifa zaidi, si ndio? Kwa hiyo ili la kwamba la kusema kwamba ili lilobaki masaa 24, tukasema tunasubiri hiyo maandishi kutoka kule. Haya ni yapo tayari, yote yametoka kule. Kwa hiyo yanayotoka kule atakuwa na nguvu zaidi, anaweza kutupa, yanakuwa amemaliza. Sidhani kama tulivyosema, kama yatakuwa yametoka na yote yamekidhi na tumepata yale, kuna muhimu gani wa kusubiri kesho? Wakati hapa kuna watu kama wanasema vitu vimeisha, tuanze tu leo ili huduma ziendelee. Kesho nimesema isingekuwa mgomo au isingekuwepo hivyo vikao lazima vingekuwepo, kwa sababu sisi kama nchi tuna changamoto na wenzetu wana changamoto. Hatuwezi kuzitatua bila sisi kukutana. Yaani kwa namna moja kukutana mezani tujue jamaa hii ikoje, hii ikoje, ambazo hizo ni za nchi na nchi ambazo zingine hazihusiani, zinahusiana kwa sababu nyinyi ni Watanzania, lakini sio kwamba zinahusiana kama madereva. Kwa sababu ni maslahi tunaenda kupigania ni ya Tanzania na maslahi wanapigania kule ni ya Zambia. Kwa sababu hizi nchi ndugu, nchi rafiki, tumetoka mbali, wote sisi ni wamoja, lakini lazima tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo rai yangu nakubaliana na viongozi, kama kutakuwa kule imepatikana leo tumemalizana, ni vizuri tukaanza leo ili tupunguze huu msongamano uliokuwepo.
Na mimi nakubaliana na nyinyi kabisa. Kwa mfano kama tunasema tuanze kule kwanza zilikuwa tupu maana sasa tubadilishe utaratibu. Mara nyingi sasa hivi saa 1 ndio wanaanza kule. Tuanze hiyo saa 1 kule, waruhusu magari yote matupu, alafu ndio aanze za mizigo. Ikifika ile asubuhi saa 10 tuanze huku magari ya mafuta. Na kama tukishakubaliana hivyo tuweke mawasiliano, na mimi niwaambie watu wetu wa TRA, tuambie wale wananii, na ni vizuri tukatoa kauli ya pamoja. Maana naweza kutoa mimi wakajua kauli ya maelekezo ya serikali. Tutoe wote kwa pamoja, mimi na nyinyi viongozi, ili wengine wanayosikia wajue kwamba haya ni swala hili limekwisha, ni makubaliano ya wote. Nitakupa nafasi ngoja tumalize. Ni kuna lingine ambalo ni swala alikuwa anatoa ushauri, kuna tafiti zimefanyika, tutazitafuta hizi za Profesa Ntulia na nini tuzifanyie kazi, lakini ili zitupate uelewa mpana sana. Swala la ombi la kufuta zile adhabu nimelichukua mwenyekiti Nuhu, talifanyia kazi. Lakini swala hili ni kwa sababu lipo la kisheria, lakini serikali hii ni yenu na nitaongea, maana hili litahusisha waziri wa fedha, itahusisha kamishna TRA, hasa ndio hao na mamlaka zingine, na tutalizingatia. Sawa, tutalizingatia ili lengo tuweze kumaliza, lakini sina maamuzi mimi, lakini mimi kama ni mwakilishi wa serikali nalichukua, tuongea ndani ya serikali tuone tunaweza kuliboresha vile ili tuanze ukurasa mpya, ili tusiweze kuwa na hizi siku ngapi hizi. Kikao kiwe kifupi, ni kweli kikao ni tumepokea hilo, na ndio maana wajumbe wengine wamejizuia kuuliza maswali. Haya mengine alikuwa anatueleza tu masuala ya rushwa kule. Haya, kuna mengine ni waombe. Unajua kama nyinyi tunavyotaka sisi maandishi, tulipeleka hoja zetu kwa maandishi na hoja zote zimepatiwa ufumbuzi. Sasa tukileta hoja mpya ya zile tunaonekana sisi ni watata au tuna lingine, ingawa tuna mengi. Mradi mwanzo tulipeleka hizi tano, acha tumalize hizi tano na zingine zote, kwamba kama sisi tumeshazichukua tunaendelea kuzifanyia kazi, na nyinyi wenyewe matokeo mnaendelea kuyaona, kama alivyosema kule ndugu yangu ambayo ile ya TRA nimeona, ambao tamko limetoka tangu tarehe 8 mwezi wa pili juzi tu la kusema kwamba gari yote inaenda kupakia pale, tuzingatie SADC protocol, tuzingatie COMESA protocol, tuzingatie East Africa Protocol, kwamba gari ikipakia pale kama bandarini kwa nchi zisizokuwa na bandari zinakwenda kupeleka mzigo kwenye nchi yake, sio nchi nyingine. Hilo si takwa la Tanzania wala takwa la madereva wala truck owner wa Tanzania, ni takwa la SADC, takwa la COMESA. Mzambia akipakia anapeleka Zambia, Mkongo akipakia anapeleka Kongo, Mrwanda akipakia anapeleka Rwanda. Ingawa SADC na ni East Africa Protocol ndio ile ambayo akipakia nchi yote ya East Africa anaweza kupeleka nchi yoyote ya ni kule, lakini kwa SADC bado hatujafanya mabadiliko yote, labda mpaka hapo. Kwa hiyo tulipotoka huko tukasema hapana, hili ni swala la kitendaji, sio la kukaa na wenzetu, ni takwa la kisheria, na sisi tulichofanya kutekeleza matakwa ya kisheria ambayo tumeyasimamia hayo tangu tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2022 ambayo TRA walishatoa hilo angalizo, na tumetoa vile ili kuondoa usumbufu kwa watu wengine kupeleka gari alafu baadaye sione isije pale kupakiwa. Na ushauri ambao alitoa pale kiongozi kwamba tuanze gari tupu za kule, na mimi nakubaliana nao, nafikiri wote karibu tunakubaliana nao. Tuanze gari tupu ambao hazitachukua muda mrefu hapo kwenye nyaraka process, zitapita haraka haraka, zitapunguza jamu. Baada ya hapo na huku tuanze kupitisha gari za mafuta. Wale madereva na truck owner wote wenye mizigo tofauti na mafuta watuvumilie, kwa sababu tuko kwenye operation na tulikuwa kwenye changamoto. Tunataka tupeleke mafuta kwa sababu wenzetu wa Zambia wana uhitaji mkubwa sana wa mafuta kuliko kitu kingine chochote. Tuwapelekee kwanza, afu baadaye mizigo mingine itaisha. Na hili nategemea viongozi mtapeleka elimu kubwa zaidi kwa madereva. Najua kila mtu hapa, mwingine kaishiwa, mwingine kafanyaje, lakini sasa hivi kila mtu angetaka awe wa kwanza, lakini lazima yale tunakubaliana tukubaliana tuyatoe kwa utaratibu. Watu wa magerezani, hakuna jambo, labda mimi nimezungumza yale hapa, hakuna jambo ambalo mmelileta kwetu Ambazo hatujalifikisha kwa serikali ya Zambia. Hakuna ushahidi mliotupatia ambao hatujaupeleka serikali ya Zambia. Kila kitu wanacho, kila tukio ambao labda kama ndio maana siku ile niliwaambia tupeni ushahidi kwenye flash, ambao bahati mbaya mpaka leo sijapata, ambao kila ushahidi. Mara mwisho tumekutana juzi tarehe 14 asubuhi niliwaambia nipeni nini ushahidi, mpaka leo sijaletewa. Kwa hiyo sasa hata mnavyovipeleka huko kwa balozi na kwa wenzetu, mimi navipeleka vile ambavyo ninavyorushiwa na wasaidizi wangu na wengine, vile vile vinaotembea kwenu huko, lakini ule ambao wa kiofisi tuliokubaliana kwamba mniletee hamjatuletea. Sasa wakati mwingine tunakuwa tunapwaya kwenye vikao, tunaonekana tunaongea maneno au tunaongea majungu, kitu ambacho hakipo. Lakini tunawashukuru wale watupa ushirikiano, zile chache tuliwapelekea zimethibitisha yale mnayolalamika.